Ni asubuhi na mapema katika kisiwa cha Bwiro, mtumbwi wa MV Tabu Tupu ambao hutumiwa na wanafunzi unaandaliwa. Na hawa ni wanafunzi wa shule ya sekondari ya Bwiro wilayani Ukerewe mkoani Mwanza magharibi mwa Tanzania. Wanafunzi hawa hutumia usafiri wa mtumbwi kila siku kwenda shuleni. Jumla ya wanafunzi 189 wa shule ya sekondari ya Bwiro hupanda mtumbwi huu kwenda shuleni. Wanafunzi hawa hawana maboya kwa ajili ya usalama wao. Na hapa ni wanafunzi 121 waliopanda mtumbwi huu. Nazungumza na baadhi yao.
Hasa changamoto labda pale tunapokuwa tunaenda shule wakati wa asubuhi tunakumbana na mawimbi asubuhi, labda muda mwingine tukafika kule hali ya hewa imechafuka, labda mwingine tunazama.
Siku zingine tunaenda shule, kuna wimbi kali, mmelowana. Mkifika shuleni mnaambiwa mkae nje, vipindi darasani vinaendelea. Kwa huo muda wengine wanasoma, nyie mko nje, labda mmeanika madaftari, pengine mnaambiwa mrudi nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo hamsomi.
Safari ya kusaka elimu kwao imekuwa na changamoto kadhaa. Mahudhurio yao hayaridhishi. Hali ya ziwa ikibadilika hukosa vipindi, hasa nyakati za masika. Wazazi wa eneo hili wanaona changamoto hii inayowakabili watoto wao.
Na kwa bahati mbaya, kipindi cha nyuma ile mitumbwi kutokana na kuzidiwa wingi wa wanafunzi, wakati huo ilikuwa ikichanganya wanafunzi na abiria wa kawaida, zaidi ya mara tatu imekwisha kuwazamisha. Wanaharibiwa mali zao, vitendea kazi vya shuleni kama madaftari na kulowana nguo, na wakati mwingine wanachelewa masomo.
Mwalimu Zakayo Matogo ni mwalimu mkuu wa shule hii. Anaeleza kuwa tayari jambo hilo limefikishwa kwa halmashauri, naye anatoa mapendekezo yake.
Tuombe serikali itengeneze kuwa shule ya bweni ili kuweza kunusuru wale wanafunzi wanaotoka huko.
Nini utatuzi wa kudumu wa tatizo hili? John Mayunga Msafiri ni kaimu mkurugenzi wa wilaya ya Ukerewe.
Hatua ambayo tunatafuta solution kubwa, na solution ambayo nilikuwa nimeisema ni kuwajengea pale mabweni